Hello guys. Hope mko fiti. Hope Mwenyezi Mungu pia amewalinda. Hope mko fine kabisa. Mi hapa hivi si uko fine. Si uko fiti kabisa by the way. Hope mmeona hiyo video ya Levyne kama ashai post, cause mi sijaifuatilia, cause ni kitu inaniuma na siwezi taka pia tena kuona hiyo video juu vitu zimefanyika pale ama vitu ziko kwa ile video hazinifurahishi kabisa wala hazipendezi. Hata kama ni wewe tu mwenyewe uko hapa, haziwezi zikakufurahisha na haziwezi pia zikakupendeza. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Leo ndio nimeamini. Ama niseme tu jana ndio niliamini. Nimeishi kutafuta bibi yangu pande na pande, nimezunguka, nimefika nyumbani, wapi simpati, kwao hapatikani. Brother yake ndio huyo amemtafuta pande na pande hampati, ndio huyo wamekuja wamehandana na Salim, mara Salim ndiye amemkidnap. Kumbe si venye tulikuwa tunafikiria. Kumbe si venye tulikuwa tunafikiria ako mafichoni, kumbe hata si hivyo venye tulikuwa tunafikiria. So kitu inauma bana. Inauma hata tu kueleza, hata nashindwa nianzie wapi. Yaani like bibi yangu nimeishi yani kukutafuta hizi siku zote. Kumbe wewe uko kwa raha. Kila siku ukiamka unapewa zako, ukienda kulala unapewa zako. Mi penye niko nateseka na kutafuta, silali, nalala nikiwa na wasiwasi. Kumbe mahali penye uko unafurahia. Tena umebana mtoto wangu, umeenda kupiga naye sherehe. Mtoto ni innocent, hata hajui kitu chochote. Yaani wewe uko tu hapo hivyo, yaani unafurahia tu. Sasa juu nilifanya makosa, pia umeamua ufanye makosa, tena zaidi ya makosa. Sasa wewe kwenda hata si kudate, kwenda kuolekea best yangu, ina add nini kwa life yako ama inasaidia nini kwa life yako? Hii kitu hujafanya kitu poa by the way. Hujafanya kitu poa cause hujafanya kitu poa, hujafanya kitu poa kabisa. Yaani Liam, wewe ni mtu mwenye tumesaidiana kila njia, kila kona. Umekuwa unakuja kwangu naambia bro leo. Liam, yani wewe ni mtu mwenye umevaa boxer zangu. Leo hii una saizi wewe ndo unalalia ile kitu nimekuwa nikilalia. Saizi unaingia mahali penye nimeishi kuingia. Unatomba mahali nimeishi kutomba, si ndio Liam? Mtu umekuwa unakuja kwangu unaniambia leo bro mara sijui nini nini. Bro leo nimeshindwa mahali penye naweza hata lipa nyumba na kusambia bro leo niko na hiki kidogo. Leo hii umegeuza landlord kuwa bibi yangu. Liam, mabro kweli wanaishi tu hivyo kweli kwa kweli. Hizi scandal zote zikitoka na hata hii issue yote yenye mimi kutembea na shemeji yangu nilikuja nikaraizia wewe kwanza kwako, ukaniambia bro tia tu bidii, endelea kuomba brother yako msamaha. Leo hii wewe ndio uko na bibi yangu. Sasa utaenda kuambia nani akuja aombe, nani akuja aniombe msamaha? Utaambia nani atakuja kupea advice? Yaani wewe saizi umeamua kuchukua bibi yangu na mtoto wangu, alafu nakupigia simu unaniambia ati mimi mara sijui mimi niko na kadiki kadogo. Ni kama nimai kutomba mimi wewe Liam, ama shida ni nini sure? Sasa mbona unifanyie tu kitu kama hicho bro? For real to for real. Mbona unifanyie tu kitu kama hicho? Yaani bro tumekula shida ngapi na wewe? Yaani imetoka kwa shida sasa hizi umeamua uende ufurahie sasa kulala juu ya bibi yangu. Sasa unasikia utamu nimeishi kusikia, si ndio? Anyway, mimi nasema tu ni sawa. Ni sawa na hope unanijua tu vizuri Liam. Unanijua. Sitaongea, inaniuma, lakini saizi ni ama zako ama zangu. Ama zako ama zangu. Penye tu tutapatana bro. Sikudanganyi. Ingia jela, mimi niingie jela, wewe ingia hospitali. Mimi hata kama hata sitataka pia vita, juu mimi hata mambo na vita sitaki. Umemchukua sawa, wacha nikubali umemchukua. Hujanifanyia poa kama bro wako. Mimi best yako lakini nakuchukulia kama bro kwa tumesaidia vitu mingi sana. Ukipata imefika point wewe ulikuwa unavaa boxer zangu. Wewe ni kama brother yangu. Wewe ni kama brother yangu, lakini kama umeamua kunifanyia kitu kama hichi bro, ni sawa. Sijui kama fans mmeona hii video. Sijui kama Levyne ashai post, siwezi jua. Siwezi jua cause mimi hata nikisema niifuatilie inaniuma juu vitu zenye bro ni wamekupigia simu vitu umeongea zote for real zinauma. Lakini saa hata kama sitaka vita, lakini vile nimekwambia tutakutana popote. Tutajibizana tu hiyo mambo yote. Mradi tu wewe tumia wewe bibi yangu venye unataka kumtumia, lakini mtoto wangu Liam. Liam. Sawa.